Zamani ilikuwa ni vigumu sana kukuta Waislamu Japan. Mimi nilipokuwa Japan, kwenye mji mmoja Japan, kwa sababu ya ubaya wa jina lake siwezi kutaja, lakini nikakuta msikiti Waislamu hapo. Ulaya zamani usingeona Muislamu Ulaya, lakini London, tulipofungua kanisa kule East London, mahala panaitwa Tottenham, jirani yetu tu kuna kanisa moja limerudi nyuma, vijana hawaendi kanisani, wanabaki wazee wazee. Baadaye wazee na wao wanaanza kwenda Christmas tu mara moja Christmas. Baadaye wazee hawaonekani, zile bili za umeme zina pile up, bili za gesi zina pile up, wanaona hatuwezi kuendelea kuwa na kanisa, tuliuze. Waislamu wanalinunua, wanaweka tu pale kengele yao pale, wanatengeneza kibra kwenye hiyo hiyo kanisa. Kibra ni msikiti, ni mengi tu. Haitoshi, nenda Switzerland utawakuta. Nimekuwa Switzerland mimi, nimehubiri, wapo sasa hivi wengi kweli kweli. Kwa nini? Kwa sababu Waswisi wanasema jamani, tuwasaidie watu ambao wametoka kule waliko, hawana demokrasi, tuwasaidie demokrasi. Lakini jamaa wanakuja kwenye nchi na Mungu wao, hawamwachi Mungu, wanakuja na Mungu wao. Kiingia pale wanajenga msikiti wao. Australia sasa hivi 5% Sydney Waislamu wanameza kila mahali. Lakini haitoshi, nenda Italy. Nimekuwa mimi Italy, nimekuwa Rome, nimeenda mpaka Vatican. Kwa taarifa yako, tayari wamo mle ndani, kila mahali wamo. Sasa kihistoria, nini kimefanya waongelee kuongezeka? Ni kwa sababu wanapojinyenyekeza wanaacha kula. Huyu Mungu wao wa zamani, huyu Mungu wao wanayemwabudu anazuka katika nchi, anazuka kutokea kula anakozukaga, anazuka, anazuka, anawapa nguvu ya kufanya mambo. Unashangaa wanaanza kugain nguvu ya kifedha. Uliza petrol station hapa ya Mkristo kama utapata hata moja. Utapata moja tu Victoria pale, ya yule bwana Mchaga wa Victoria ni moja tu. Uliza daladala kwamba daladala hii ya nani. Kama ukitaka kujua, soma tiketi ya daladala uone daladala iliyoandikwa Josephat au iliyoandikwa Paulo au iliyoandikwa Yohana au Yekonia, hautaona. Haitoshi, nenda kwenye supermarket uulize supermarket hii ni ya nani, hautapata. Maana yake kwa sababu ya kufunga kule, kujinyenyekeza kule, zile nguzo za dunia, Mungu wa dunia anawapa nguvu ya kukamata zile nguzo, anawapa nguvu, kamata zile nguzo, nguzo zinakamata, zinakwenda, zinakwenda, zinakwenda. Nikasema kama nilivyosema, mpaka kwenye msikiti, mpaka kwenye uwanja wa ndege wa Dar es Salaam kuna msikiti siku hizi ambao ulikuwa haupo. Kuna msikiti siku hizi ambao ulikuwa haupo. Maana yake ni kitu kinatokea. Lakini Wakristo walokole, Wakristo wapo tu in the name of democracy and in the name of compromise. Lakini nataka kuambia sio mimi, na mimi siko hivyo. Mimi ni kitu kingine. Mimi si kama wale uliowadondosha kwenye shimo wakadondoka nkeche, wakabaki hapo, ikabaki mifupa yao. Sisi sio kama wale. Lakini haitoshi, kupe historia kidogo uchangamke. Unaona, wakati Yesu anapaa kwenda mbinguni, kati ya mababa wa imani waliokuwa wenye nguvu ni mababa wa imani waliokuwa Misri. Angalia mababa wa imani wa mwanzoni mwanzoni hapo, mababa wa imani waliokuwa Misri. Misri ilikuwa nchi ya Kikristo miaka 100 iliyopita. Sheria ya kwanza iliyoifanya Misri kuwa ya Kiislamu, ilitolewa sheria inasema ni kosa la kijinai kuripea kanisa. Soma kwenye historia. Ikaingia sheria inasema, yani kanisa hayazuiwi, makanisa yaendelee kuwepo, lakini kama bati la kanisa limenyofoka nyofoka nkache nkache nkache, ukilipigia msumari kulirudisha, kosa la kijinai. Ikaendelea hivyo mpaka makanisa yakafa yote. Leo hii makanisa kule Misri hawasalii kwenye makanisa, kwa sababu kulipea kanisa ni illegal na kujenga ni illegal. Wachungaji wa kule Misri wanajenga nyumba zao, alafu kule juu anaweka ukumbi, anasema nimejenga nyumba yangu, sio kanisa. Sheria hairuhusu kujenga kanisa, lakini sheria inaruhusu kujenga nyumba yangu. Nimejenga nyumba yangu. Ndio makanisa yana survive hivyo. Haitoshi, Damasco, Paulo mtume alikuwa anakwenda Damasco kuwakamata watu wa njia ile. Damasco ndio nchi ya Syria ya leo. Ina maana kule Kulikuwa na watu wanaoliitia jina la Bwana, lakini leo Syria ni nchi ya Kiislamu. Lakini bado haitoshi, mpaka hili neno Biblos. Biblos ndilo neno ambalo ni Biblia, maana yake ni vitabu. Biblos ni neno la Kilebanoni, linamaanisha mkusanyiko wa vitabu. Muda usingetosha, ningekuletea bustani ya Edeni, mahala ambapo Mungu alikuwa anatembea mwenyewe wakati wa jua kupunga. Kwenye bustani ya Edeni alikuwa anatembea mwenyewe wakati wa jua kupunga, anatembea. Yani Mungu alikuwa anatembea, wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea katika bustani. Ilikuwa ni wapi? Ilikuwa hapa duniani. Utaona ikatoka mito katika Edeni kuitia bustani maji. Na mito hii inaitwa Tigris. Tigris ni mto ambao uko Iraki. Na mto mwingine Efrat ni mto ambao uko Iraki. Na mto mwingine Pishon. Unaona mito hiyo ukiichora unakuta bustani ya Edeni ilikuwa katika nchi ya Iraki hapo. Na ndio hiyo ilikuwa inaitwa Shinari. Shinari ndio hapo ambapo leo panaitwa Iraki. Ndipo pale ambapo wakati ule walijenga mnara wa Babeli. Ndio maana Iraki kuna mji unaitwa Babiloni City, Babeli. Ndio maana ya ujumbe wetu. Asiyeujua ujumbe wetu, unajua watu wanajua ni kuabudu. Tunakwenda kuabudu kanisani leo Jumapili. Yaani ni misa ya kwanza na abudu. Sisi sio hivyo. Sisi hatujaja kuabudu tu hapa. Sisi ni kambi ya jeshi la wanadamu wanaofundishwa ili warudishe kilichoibiwa. Sisi ni kambi ya mafunzo ya watu wanaofundishwa warudishe kilichoibiwa. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Wamenaswa katika mashimo, wamekuwa mawindo wala hapana okoae, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Sasa amepatikana asemaye rudisha. Ina maana yake ni nini sasa? Maana yake ni nini? Sikiliza nikwambie. Maana yake ni nini? Kuwait, Irani, Iraq zilizokuwa makao ya Mungu kabla Yesu hajarudi zitarudi, watu wamtukuze Yesu Kristo. Lakini wewe utasema inawezekanaje? Of course mtu unasema Gwajima unasukuma jiwe ambalo haitatokea wakati wa uhai wako. Mtu mwenye akili nzuri atasema hivyo. You are pushing a millstone that will not happen in your life. Lakini mimi nataka kukwambia sasa, itatokea wakati wa uhai wangu. Itatokea wakati wa uhai wako. Itatokea wewe ukiwa hai. Kuna jambo Mungu anataka kutenda duniani. Mungu anataka kuamsha jeshi la wanaume na wanawake watakaomjua Mungu wa dunia hii, watasukuma kazi zake na nguvu zake. Itatokea. Wewe ungejua ingetokea duniani, ukaona kanisa liko juani, ulijua ingetokea. Kama unataka mkutano wa siasa watu wasijeweka juani. Ndio maana wanasiasa wote wanaweka jioni jioni. Lakini kwa nini hapa inatokea? Kwa sababu ni kambi ya jeshi. Kambi ya jeshi, majeshi, majeshi. Kila aliyekaa juani mwanajeshi yule. Yaani wewe unayenisikiliza unaandaliwa. Kuna kazi iko mbele yako itakayokusababisha uinuliwe kwenda kwenye hatima ya ajabu. Kuna kazi iko mbele yako, ndio maana Mungu amekuruhusu uwe hapa. Unaandaliwa kwa ajili ya kazi. Umfahamu Mungu wa dunia hii na watu wake, na utaangusha nguzo zake zote na utachukua nafasi yao kwa jina la Yesu. Na mambo haya yanaanza kutokea kuanzia mwaka ujao. Rais wa 2015 ni rais wa muhimu sana kwa taarifa yako. Rais wa 2015 ni rais wa muhimu sana kwa Tanzania na kwa dunia yote kwa taarifa yako. Pengine mtu mwingine atasema, Gwajima, why do you say so? There are many presidents came and went. Why are you talking about the 2015 president? Mimi najua hekima ya Bwana. Wana wa Israeli waliyajua matendo makuu ya Bwana. Lakini Musa mtumishi wa Bwana alizijua njia za Bwana. Kujua njia za Bwana maana yake nifanye fanyeje mpaka bahari ya Shamu igawanyike. Alijua nifanye fanyeje mpaka mwamba utoe maji. Alijua nifanye fanyeje Mpaka Kwale wapae wenyewe wanakwenda kwenye kambi ya Wayahudi waseme nikakamatwa. Alijua nifanye fanyeje. Mwana wa Adamu amekuja, naye ametupa akili ili tumjue yeye aliye wa pekee na Kristo aliyemtuma. Kwa hiyo sasa kuna Mungu anayeshikilia dunia hii. Usiwaze kwamba dunia hii iko haya, kuna Mungu anayeshikilia dunia hii ambaye anaitwa Mungu wa dunia. Na kwa hiyo Uislamu wa wenzetu umekuwa mojawapo ya sababu, of course ni kwa sababu ya mojawapo ya saumu yao. Nguzo zingine unavyozijua ni ile haji yao. Wanapokwenda kuhiji, wanakwenda kule ambako kaburi la kiongozi wao wa dini amezikwa kiongozi wao wa dini. Wanakwenda kule kwa unyenyekevu mwingi, wanakwenda wanainama kule, wanaomba, wanaabudu. Wakitoka kule, ile roho ya kiongozi wao wa dini imekaa ndani yao. Yaani huwezi kuwabandua. Maana wamehiji. Wamekwenda kule wamehiji, wamechaji yani. Wamechaji. Bahati mbaya sisi watu wendi kuhiji. Kwa sababu hata kama ukienda Israeli, kaburi li wazi kwamba amefufuka kutoka kwa wafu, ameshinda mauti, anaishi mioyoni mwetu, anaishi Kawe. Hatuhitaji kwenda kule Mashariki ya Kati Israeli kwa sababu yu hai, yuko Kawe, tunaye hapa Kawe, ndio maana hatuendi. Lakini tunahitaji sasa kufunga na kuomba tupate connectivity. Tupate connectivity na sisi Mungu wetu, Mungu wa mbingu na nchi, azuke, aguse dunia kwa mikono yetu.